Leodgar Leonard Kachebonao kwa kuja na wazo hili jema, lakini pia kulifadhili kwa 100%, na leo tuko hapa tuna enjoy kuona Samia Kagera Cup inazinduliwa. Hongera sana na Mungu akubariki sana. Tunawashukuru sana mapartners wetu Clouds FM na Shadaka Sports Management kwa kushirikiana nasi kufanya shughuli hii ifane kama ilivyofana. Tunawashukuru wilaya zote na waheshimiwa wakuu wa wilaya mko hapa, tunawashukuru na kuwapongeza sana kwa kuziandaa timu na kuwaleta vijana. Mimi kwangu hakuna ligi nzuri kama hii Samia Kagera Cup, kwa sababu kila timu itakayoshinda ya kwangu hakuna moja ambayo itaniumiza roho, tofauti na ikicheza wananchi na sisi vidume mnyama. Mambo haya kufana. Tunamshukuru sana mwakilishi wa mbunge yuko hapa, tutamfikishia salamu. Lakini ndugu zangu wachezaji, niwaambie mashindano haya ni endelevu. Samia Kagera Cup kwa sasa hivi inalenga kuhamasisha vijana kupiga kura Novemba 27 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini Samia Kagera Cup itachezwa kila mwaka mkoani Kagera. Kwa hiyo tupambane tuzipate milioni 10, lakini zitaendelea kuwepo kila mwaka na zitakuwa zimeongezeka. Tupambane. Lakini kubwa zaidi tunakwenda kutengeneza timu nyingine ya mkoa ya kusapoti ili burudani hii ya mpira iendelee. Tunakwenda kuibua vipaji na wale watakaochukuliwa kutoka kwenye kila timu zinazoshindana hapa watakwenda kuunda timu ya mkoa wa Kagera ambayo itakuwa timu dada au timu kaka kwa ile timu yetu ya Kagera Sugar. Baada ya kusema hayo, nisiwapotezee muda. Karibuni sana, mfurahie burudani, lakini siku ya fainali mambo yatakuwa ni fire. Mgeni rasmi nitawatajia siku nyingine. Asanteni sana.
Sasa inakuwaje? Kanali, unataka kufanyaje? 3, 2, 1. Goal! Tayari.
Dauda, kwa niaba ya Clouds ulikuwa unaiwakilisha taasisi hapa kwenye mashindano ya Samia Kagera Cup.
Ndio.
Ufunguzi namna gani unaona umefanikiwa?
Umefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya kwanza lengo lenyewe la mashindano limetokea. Unajua, juzi nilikuwa namwambia Leo ni watu wachache sana ambao wanakuwa na mawazo na wanasimamia yanakwenda kwenye utekelezaji. Kwa hiyo kwa mechi ya ufunguzi kuchezwa leo, maana yake lile wazo sasa rasmi lipo barabarani. Pili ni wananchi wa mkoa wa Kagera ambao wamejitokeza kwa wingi leo kwenye mechi ya ufunguzi, imeonyesha kwamba ni jambo ambalo wamelipokea na kulisupport. Lakini pia tumeshuhudia vipaji, umeelewa. Timu ya Bukoba Manispaa imeshinda mabao 5-1 na wanacheza mpira. Nilikuwa nimekaa pale na Beka pale pamoja na mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Kagera, tukawa tunavutiwa na namna timu ya Manispaa jinsi walivyokuwa wana possession game, wanapiga pasi fupi fupi. Unaona magoli yao mengi yalikuwa ni ya mipango, wanafanya build up kutoka nyuma na wanakwenda mbele, wanamalizia lile tukio kwa kufunga. Kwa hiyo katika maeneo yote ya msingi yamefikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya mashabiki kuja kwa wingi, talent zimeonekana, lakini pia na maandalizi pia yalikuwa ni mazuri kwa maana ya uandaji wa mashindano pamoja na chama cha soka mkoa wa Kagera umefanya jambo kubwa ambalo linatia matumaini.
Ukirudi uwanjani, kilichoonyeshwa na wachezaji Ni kitu ambacho ulikuwa unakitarajia?
Nilikuwa nakitarajia. Unajua, ukiangalia historia ya mpira wetu, kanda ya Ziwa imekuwa na historia ya kuzalisha vipaji vingi sana, na mkoa wa Kagera, nakumbuka enzi zile za Balimi na RTC Kagera walikuwa na wachezaji wengi sana ambao walikuwa na uwezo. Kwa hiyo wakati mwingine kunahitajika hizi platform nyingi ili kuweza kuwapa opportunity vijana wengi ambao wana talent waweze kucheza. Kukiwepo na mashindano tu yale rasmi kwa maana ya zile ligi za mkoa au na ndio maana nyingi ambazo unakuta zipo. Kusipokuwepo na hizi jitihada za wadau kuandaa mashindano mengi tofauti tofauti, inapunguza fursa ya kuexpose talent za vijana wengi ambao wana vipaji. Kwa hiyo hili jambo jema kwa shindano kuanza, lakini pia leo ilikuwa ni bahati mkoa wa Kagera kulikuwa na mashindano mengine kule Mwalira na yenyewe ameanza leo. Kwa hiyo unaona sasa jinsi ambavyo mkoa ulikuwa umechangamka leo. Wapi kule Muleba kulikuwa na tournament, mjini kuna tournament. Sasa imagine Karagwe kule kwa Bashungwa, Mheshimiwa Bashungwa, shindano lake lile ambalo limekuwa likifanyika kule ndio kuhudhuria. Kwa hiyo yakuwepo matukio mengi ya namna hii inasaidia kuwapa nafasi vijana wengi ambao wana talent and then mambo mengine yanatokea huko mbeleni. Muhimu ni vijana kushiriki na wadau wengi kujitokeza kwa maana ya kufuatilia kwa ajili ya kuona hizo talent ili ziweze kwenda huko mbele zaidi.
Asante sana.